Guys, Shiro wa Gp in this particular story hangeweza kuafford 260,000. A lot of you have been asking that particular question and I have been patient. Sahi naweza warudishie niwapatie jibu. On that particular night yenye Betty Bayo aliweza kukufa, Betty Bayo alikuwa amekalishwa na Shiro wa Gp at that particular night. Shiro wa Gp in her statement anasema alitoka huko saa 8, lakini wakati alienda kwake alienda akazima simu. Now the question is, kama hangezima hiyo simu, si angesikia Betty Bayo akimuita akimulilia na angekuja ampeleke hospitali, na juu ni yeye alikuwa na ile 260,000 ya kutoa ili nani admitiwe, Betty Bayo aweze kuwa admitted pale AAR, angesaidika tu hapo. Now, majority of you are still blaming Shiro wa Gp. Sasa mimi niko na swali, nani mwenye makosa? Okay, kuna kitu hamuelewi. That's why Eve Media iko Kenya iko hapa kuwapatia hii udaku. Let us go back to where it all began. Betty is too rich. Anaweza kosa aje 260,000? Mbona bwana yake Tash hakuwa? Wacha niwaambie kitu yenye nyinyi nyote hamjui. Tash, hii visanga yote ikihappen, Tash alikuwa Amerika. Tash anafanya kazi pale Amerika. Betty ni yeye tu ako huku. So you should not be blaming Tash. But sorry, hata mimi najiuliza, kwani Tash hakuweza kupigiwa simu haraka faster akuje atume pesa ya kumuingisha hospitali aende afanyiwe surgery, sijui kupampiwa damu. So hapo hata mimi nimeona kuna gaps kadhaa. Si ati napiga mtu, but najiuliza tu swali kama binadamu. The next thing I want to ask, so all of you are saying that upon kusikia Tash alisikia all of a sudden Betty ni mgonjwa akakimbia. Kwani flight ya kutoka America hadi hapa Kenya inachukua 30 minutes? Because alifika haraka sana, hata kukitangazwa kifo alikuwa hapo. So tuseme alikuwa huku tu in the country. Another question I want to ask, kama alikuwa huku inside the country, mbona hakuwa at the bedroom when Betty Bayo was so sick? Watu wangu, tunaweza bebwa kaa kondoo, lakini hata sisi tunajua sisi si kondoo. So watu bebe kaa kondoo venye tu wanataka. Najua walijua kitambo Betty Bayo was suffering from leukemia. Huwezi kuwa na pesa na huendi scanning, especially women. Women wanapenda sana kwenda kuangaliwa wako aje, health yao iko aje. A lot of women does that. They love doing it. Utapata, hey, niko na headache, wacha niende nikapimwe, niangaliwe, nionekane what has been happening. So hii yao ya kushinda hapo wakitusumbua sumbua, hii story sijui nini, hata mimi nimeanza kuona hai make sense. My guys, another thing that nataka kutetea Shiro wa Gp. Shiro wa Gp is everywhere coordinating anything to do with this particular burial. So amejitolea. She is so much affected, but I know she is going to be the first person to be buried after the burial. Buri nasema aje? Watu wataanza kukuja hapa waanze kusema Shiro wa Gp amesacrifice aka kadem ketu. It will happen. I know people will start spreading these particular rumors. Rumors ambao ni za kuchafuria Shiro wa Gp jina. Kamejaribu. Wacha mtu akifanya poa, hata kama amefanya mara moja na amefanya mistake nyingi, wacha tuone tu hiyo mazuri amefanya, tumwambie you have done good. Another thing I want to address, because hii 260K imeleta mashida, ati Kama wangepigia Pastor Kanyari, hii ingepatikana haraka faster, hata haingekaa because Pastor Kanyari anaweza kosa aje pesa? A person who was running a ministry ya 310, sijui tufanye hivi, Pastor Kanyari huwezi kosa pesa. So tunajua kaa ungepigiwa ungekuja na hiyo pesa. My guy, I know that and I know of it. Another thing I want to say, Pastor Kanyari hakuwa anatakiwa kwa hii familia. Walikuwa wamejaribu kumweka huko nje asijue hii story, kulingana na Betty Bayo na kulingana na wenye wanaongea sana TikTok. I think hii yote ni kiherehere tuko nayo. There is nothing we can do to bring back Betty Bayo. So yaliyofanyika tu yalifanyika, yaliyofanyika tu yamefanyika. We cannot run away from this particular story. I know, but we'll keep on doing our own research. Tujue walikosea wapi. Ni system hawakujua ama ni sisi wanatupima? Because ile kitu inafanya watu wengi wasiamini hii story ni because watu kaa kina Ngaruiya Junior wako hapo. Ngaruiya uwanga anaonewa kila place ako, watu wanaonanga kaa Ngaruiya ni wazimu tu, so there's nothing that comes from Ngaruiya yenye itaanza ku make sense because saa yeye ni team Kasongo. Politics zishaingia. Then the next thing I want to know, kuna pesa nyingi inachangwa na as for now nataka niwafanyishe hesabu kidogo, mtakuja kuelewa. Mi naona kuna place tunachezwa. Ha? Kuna place nikiangalia hivi, nikiangalia vizuri, kuna mahali naona tunachezwa na hii pesa. Tutoeni, tutoeni. Okay. Pastor Kanyari was taking the care of the kids. Washachukuliwa na Kenyatta family, ashawaweka kwa Jomo Kenyatta Foundation, itawasomesha hadi university kwenye tu wanataka kufika free of charge. Another thing I want to say, pesa ya mazishi ishatosha, Kanyari will be there. So hii pesa ingine inachangwa, si ni ile pesa yenye inaleta vita nyingi online? Hey, because naweza hesabu pesa yenye tu najua kwa kichwa yangu. I have been watching the live stream, I have been checking them out. Naweza ona hapa hii pesa imetosha. Budget ilikuwa 3 million. Mbona tunaendelea? Si hiyo pesa iko. Tuweke tu pamoja, we do another thing to support wasanii wenye wataenda kutibiwa in future. Mbona mko hivyo? Najua mtanichukia kwa hilo, lakini I know what I say.